Tunaenda kufanya nini? Tunaenda ku praise God ama kuabudu Mungu.
Mnaenda kuabudu.
Abudu.
Kumbe katika kitendo cha kuabudu, si ndio?
Na katika kusali mimi nasali nyumbani mwangu, nafanya nini?
Ehe.
Atuonyeshe hapo.
Na sujudu katika nyumbani mwangu.
Ni vizuri zaidi hao wote unaoona hapa kakangu, watu wote unaoona hao wameniona mimi nikisujudu, si kweli?
Ya? Ya? Ni kweli.
Si nionyesha kwa vitendo?
Ya.
Hebu tuonyeshe unasujudu vipi? Namna hiyo, tena uoga uoga. Ehe. Halafu sasa wewe na Biblia nani kweli?
Haya, unataka yes.
Nauliza hivi, kitendo ulichokifanya wewe na Biblia nani kweli?
Ya. Biblia.
Kwa hiyo wewe unapinga nini?
Sipingi Biblia
Biblia inasema kusujudu ni kuweka paji la uso wako, na wewe umeweka chini.
uso chini. Okay, nifanya kichwa hakikugusa chini.
Na ikiwa kichwa hakijagusa chini, umesujudu kweli?
Ndio, kwa sababu unaona mambo haya yote, this is just a physical show.
Haya.
Yaani ni maneno tu
Asa mimi nimekuelewa kwamba wewe ukisujudu huwa huweki paji la uso wapi?
ya naweka
Hebu weka tuone.
Nichukulie hiyo clip mpaka ifike 10, eh?
Weka tena tuone. Nataka tunafundishana. Hebu tuonyeshe namna ya kusujudu.
10 minutes. Chukue hapa tu peke yake. Ah, mwalimu na round pia.
Amefundisha. Takbir! Kuanzia leo sasa utasujudu ukiweka wapi?
ya kichwa chini.
Asante sana.
Haya.
Haya, nampisha mwalimu mwingine aje naye arambe na mimi nipumue kidogo.
Haya, niulize swali sasa, kulingana na kitendo hiki ambacho tumefanya, kwa sababu maandiko haya yote ambayo tumesoma yanaashiria nini?
Haya, uliza.
Yanaashiria kila ambacho Biblia unasema. So ningependa ndugu nikuulize, kwa sababu kulingana na jinsi umefunza ni kwamba unaamini Biblia na kile ambacho Biblia inachozungumza.
Naam.
Je, unaamini kwamba maneno yote ambayo yameandikwa Biblia yanatoka kwa Mungu?
Maneno yote yaliyoandikwa Biblia je, yatoka kwa Mungu?
Ndio au la?
Maneno ambayo yako ndani ya Biblia ambayo mimi kama Muislamu nayaamini ni yale yaliyopatiwa manabii, because ndani ya Biblia kuna vitu vinaitwa barua.
Ya? Ndio.
Barua ni vitabu, baadhi ya vitabu vilivyoandikwa na Mtume Paulo kwa watu fulani, sawa eh?
Ya.
Mimi kama Muislamu naamini Torati, Injili, Zabur na Qur'an.
Na mahali ameniambia ni
Sasa
Ingine ambayo iko nje ya hiyo sioni kama ni kitabu cha Mungu.
ya. So Biblia hii iko na maneno ya Mungu na maneno ya mtu at the same time, kulingana na wewe.
Now, yes, naweza kuthibitisha.
Hivyo basi, ngoja niulize.
Ngoja kidogo, auliza.
Hivyo basi, kwa nini basi tutumie kitabu hiki ambacho kimechafuliwa na mwanadamu kulingana na wewe?
Now, sasa kulingana na mimi kama Muislamu, kwa sababu wewe ni Mkristo, bila shaka nikiingia ndani ya Qur'an nikufundishe, utasema hiyo ni imani yenu, bila shaka.
Ya? Ndio. Kweli.
Kwa hivyo nikitaka nithibitishe maneno yangu ili wewe ukubali maneno ya kweli haya, mpaka niingie ndani ya nini?
Ya Biblia.
Tuko pamoja eh?
Lakini sasa ndio.
Kama Muislamu sasa, mimi najua ni yapi yaliyokorogwa na yapi ambayo hayajakorogwa.
Ya.
Kwa hivyo mimi napokupatia na kupatia ile ambayo najua iko sawa haijakorogwa. Mathalan, Mungu ni wangapi?
Ya. Mungu ni mmoja.
Asante. Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu.
Ubarikiwe sana. Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Yesu ni mtume wa Mungu.
Ubarikiwe. Je, ukimwona binadamu mwingine huku duniani anaabudu Yesu utamuelewaje?
Sasa hapo ndipo umekuja pale ambapo penyewe nilikuwa nataka uje.
Nilikuwa nishakuonea 18 ndio maana nikaamua nilipue.
Kwa sababu ya jambo moja kwamba unajua Biblia inazungumza watu wote na hata Qurani inazungumza manabii wote isipokuwa nabii, Biblia haizungumzii Nabii Muhammad.
Now, naam.
Si ni kweli?
Biblia imemzungumzia kuzaliwa kwake na kazi yake mpaka jina lake.
Wapi?
Pale hujawahi kuona?
Katika maandiko Biblia wapi?
Biblia si ndio? Allah.
Tusome.
Kwanza acha nikupatie mfano mzuri tuingie hapo hapo.
Ya.
Mpe huyo. Wakristo mna balaa. Yaani Muhammad kwa Biblia amejaa mpaka leo mjawahi kumuona jamani. Kwanza nipigie kitabu cha Ufunuo moja moja, nipatie mfano hapo niingie hapo.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Muhammad amezaliwa katika Biblia, imeelezewa mpaka kazi yake, mpaka ule mji ametoka, mpaka jina lake.
Ufunuo 1:1.
Unajua tena niwaambie ukweli. Kuna jamaa ambaye kazi yao ni kutafuta pesa, hawezi kuambia ukweli wewe.
Na ni unakuta dada zetu wengi wanavaa mavazi ambayo ni mabaya, na siku ya Jumapili anabeba kitabu cha Mungu na mchungaji anaona, lakini hawezi kusema kwa sababu najua nikisema watahama waende mahali ingine, kwa hivyo nitakosa ile pesa ambayo nachukua kwa kama sadaka. Kwa hivyo anaona hii ni ukweli, lakini ataifichia. Sisi Waislamu hatuko hivyo, tunakuambianga ukweli. Wewe ukasirike, ufurahie, lakini ndio ukweli. Miniskirt Mungu hapendi. Mwanamke kuvaa trouser ni haramu, una laana ya Mungu. Huu ndio ukweli. Kwa hivyo sisi hatufichi, nikufikisha ukweli utakopokea kama utakia. Soma andiko msomaji.
Haya, inasema hivi. Wallahi mkutano huu uko na faida kubwa sana. Ndugu yangu amesema amepata faida leo, ameona kumbe Biblia inafundisha watu kusujudu.
Now sasa
Kwa hiyo kuanzia sasa na yeye ataweka paji la uso wapi?
anasema chini, itabidi sasa naye afanyie kwake nyumbani, because akiipeleka kanisani tu aambie pastor, Biblia inasema watu wasujudu, utaangua uko na roho mbaya ya kumjaribu mtumishi wa Bwana.
Faida kabisa hiyo.
Unatakiwa upige magoti kuombea, kwa maana kijana uko na pepo mchafu. Receive. Hawa jamaa unajua ni wajanja, wanakuwa na sauti ya kutisha tisha. Ukisikia akiongea unasema kweli huyu ametumwa na Mungu.
Ni malaika.
Lakini hii ni language ya biashara. Akienda nyumbani kwake hawezi ongea na hii lugha. Hawezi kumwambia ati najua mke wangu nataka chai. Anaongea tu vizuri. Lakini akiingia kule, akiongea nasikia ni kama ako na roho kweli. Rafiki yangu mmoja huwa namsikiza sana Jumapili. Huwa ana sauti ya kutisha, ukisikia unajua kweli katumwa na Mungu. Kumbe ni wapi? Ni sauti tu ya kutisha tishia. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba alipita katikati yao na wao hawakumuona. Kwa hivyo ndugu yangu, usiwe na wasiwasi wowote. Ukiingia kwa hoteli ukala chakula ukakumbuka pesa umetoa katika hekalo la Bwana, usiwe na wasiwasi wowote. Angalia mawaita wamekaa wapi, kwa maana utapita katikati yao na wao hawatakuona. Haleluya! Wewe jaribu, soma andiko.
Utachonga viazi. Andiko linasema hivi, ufunuo Yesu Kristo aliyepewa na Mungu.
Now, mpe kidogo. Tunaambiwa kuna ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na nani?
Na Mungu.
Kumbe Mungu ndio hupeana nini?
Ufunuo.
Asante, ubarikiwe. Mpe sasa. Tunaenda kwa Muhammad sasa.
Swali.
Mpe kidogo.
Kulingana na Ufunuo 1:1, Mungu amempa nani?
Now
Kristo Yesu ufunuo.
kabisa. Naam.
Basi
Hiyo nakubali. Kwa hivyo hapo ilikuwa ni ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu ndio hupeana nini?
ufunuo kabisa
Tuko pamoja? Haya, mpe sasa. 21:13 kitabu cha Isaya.
21:13 kitabu ni cha Isaia. Andiko linasema hivi, ufunuo juu ya Arabuni.
Inasemaje? Mpe kidogo. Tunaambiwa katika Biblia kuna ufunuo unapelekwa wapi?
juu ya Arabuni.
Swali kidogo.
Yes.
Yesu amezaliwa wapi?
Uarabuni, Uyahudini ya Israeli.
Yesu Israeli. Na Musa amezaliwa wapi?
Israel.
Israeli.
Hapa kwa Biblia tunaambiwa kuna ufunuo unapelekwa wapi?
Uarabuni.
Swali, katika manabii wa Mungu aliyetoka Waarabu nani?
Hakuna hata mmoja.
Kwa hivyo Biblia imeongea uongo.
Yale ambayo yamekusudiwa hapa kulingana na Mathayo 17:17, tunaambiwa kwamba tumepewa nini? Ujumbe tupeleke kutoka Uyahudini na hata sehemu zingine za ulimwengu mzima.
Hebu maliza andiko, unaongezea Biblia. Unaambiwa usiongeze wala usipunguze.
Wacha tusome basi.
Wacha soma tu ishe, wacha soma tu ishe. Inasema ufunuo juu ya Arabuni. Endelea.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
Twende. Sawa.
Enyi misafara ya Dedani,
Enyi msafara wa Dedani,
waleteni wenye kiu maji.
waleteni wenye kiu maji. Hapo inaelezewa kisa cha Ismaili na mamake Ajiri alipofukuzwa na Sara walipokosana, wabibi wawili wa Nabii Ibrahim. Alipokimbilia mtoto anahangaika ni jangwani, hakuna maji, naambiwa kimbilieni wenye kiu na maji yao. Twende.
Inasema waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Asante. Mpe kidogo. Unajua Tema ni nani?
La.
Tema ni mtoto wa Nabii Ismail ambaye ni mjukuu wa Nabii Ibrahim. Twende.
Haya, elimu amepata. Inasema hivi, enyi wenyeji wa Nchi ya Tema
Now, Enyi wenyeji wa nchi ya Tema,
waleteni, inasema nendeni mkawalaki wakimbiao na vyakula chao
endeni mkawalaki wakimbiao na chakula chao. Mtume Muhammad kakimbia kutoka Maka mpaka Madina.
Madina. Hey.
Maliza hapo, hakuna mahali ambayo ati Injili inahusika hapo. Twende.
Inasema hivi, nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele ya upanga.
Wanakimbia kwa nini? Mpe kidogo hapo, hakuna mahali Yesu anahusika.